Then you let me know.
Right now.
Sab
Usiende. Tuongee na yeye hapa.
Okay. So guys, we are bargaining on the transport, tuweze kujua transport itakuwa pesa ngapi kutoka hapa hadi pale kanisani.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets. Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na ni vizuri sana kuweza ku update whatever is happening. Eh? I know we've been having a very big mission yenye tumekuwa tukisukuma and today ilikuwa siku yetu ya kupumzika and I thought instead of kupumzika niweze kuwa naenda kufanya the purchasing of the things that are needed ndio church iweze kuwa inaanza kufanya nini, kujengwa. You know everything ambayo tumekuwa tukifanya lazima kila kitu iendelee. I know many people wants to wahudumiwe na prophetess, but vile tulitoka Mombasa we reached in Nairobi, mambo zikawa mingi na tukasema kwamba we are going to first of all relax, tuweze kutengeneza tengeneza maneno. And right now I'll be taking you the process yaweza kununua cement, chuma, everything that is needed for us kukuwa tunatengeneza nini, foundation ya kanisa. So right now we are headed all the way to mahali ambapo nimekuwa nikipurchase hizi vitu, so I'll be taking you through all the processes ndio watu wasiulize we've been waiting to see the church being constructed, what is happening? So this is what is happening. Nimesema I record for you everything before and also as we wait for the prophetess aweze kuwa anafanya nini, anaweze kuwa anawahudumia. So this is the whole journey. Watu ambao wako na maswali, watu ambao wangependa kutusupport, the number is on the inakuanga tumeiweka kwenye screen. Na director this time round usisahau kuweka namba kwenye screen 0728 988 278. Remember kuna mabati ambayo inafaa kununuliwa, kuna mbao, also cement. Venye tumeanza, we are starting with 40 bags of cement. Also mawe, tuliweza kununua mawe. I'll be showing you all the stones ambazo zilinunuliwa. Tuko na mawe ya foundation, tuko na nini. So I'll be showing you all the things ambazo zimeweza kuwa zina shughulikiwa. Also something else, our car had issues, eh? Tulikuwa na shida ya gari letu, but wewe na unapenda kurecord mpaka number plate. Kila mtu ashajua KBZ inakuanga number plate gani. That's why you give the enemy a chance kuweza kukua anatufuatilia, but we've managed since the day we went to kunaitwaje kule maeneo ya tulikuwa wapi, Kericho. Our car had issues na tukaweza kuwa tunashughulika hapa kule hapa kule, imetukula pesa because kuna kitu ambacho chajulikana kama radiator. Radiator yetu ilikuwa na shida, inaitwa radiator, nilisikia mechanic akiita radiator. So the radiator was repaired. So right now we are operating with our car, but nisikia watu wakisema, "Samaritan, you need a new car." There's no way you can buy a new car without money. Money is needed for you to buy a new car. So pray for us because najua siku moja tutakuwa na gari kubwa, tutakuwa na kinoa chenye kitakuwa kinabeba vitu vingi sana. So keep on praying for us. Right now what we are doing is the work of God. So we are going there. I show you the process ya kuweza kuwa tunanunua zile vitu, zile vyuma, kuna D10, D8, niko na list with me. So I'll be taking you through the whole process. Na mimi ningependa tu kuambia tutulie because the prophetess will be atakuwa anahudumia very soon. So this is the journey.
Whoa, whoa, yeah, yeah, yeah. Samaritan music. Ha. Black. Niguze niwe tofauti na wengine, neno lako kwa ukweli nieneze. Maana we uliye juu, niko chini mie. Maana we uliye juu, niko chini mie. Niguze niwe tofauti na wengine, neno lako kwa ukweli nieneze. Maana we uliye juu, niko chini mie. Maana we uliye juu, niko chini mie.
Kama ulivyo juu na mimi nimo chini, neno lako mimi naliweka mbele, kote kote mimi nalitangaza, magharibi, kaskazini, mashariki. We niguze mara tena, nisitende maovu, nitende kwani mimi nimechoka kuishi maisha bila wewe Bwana, nimechoka kuishi, naomba Baba niguse, naomba niguse. Maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba. Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba. Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba, ya mwamba.
Oh yeah, ya mwamba, yeah. Oh, yeah.
Let me day by day, ever in thin, oh sweet way. Teach it to be pure, show me what to do, 'cause I'm just a dude. When I'm doing good, let me stand fast, wise and strong, and all along, this is the mighty hand. This is the good and bright one that passed before my sight. Ah, J Twin.
Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba. Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba, ya mwamba. Niguze niwe tofauti na wengine, neno lako kwa ukweli nieneze. Maana we uliye juu, niko chini mimi. Maana we uliye juu, niko chini. Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba. Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba,
Ya mwamba. Oh yeah, ya mwamba, yeah.
Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako, hawajui niko chini yako ya mwamba. Ndio maana natembea juu ya neno lako, wanasema eti mimi ni wako.
Ndo tumefika kwa shop whereby we are going to purchase all the things ambazo tulikuwa tumesema, and I'm going to be taking you through all the processes zote za kuchukua chuma, kuweka kwa nini, cement, everything to do with the things that are needed. So sahii tuko mahali, sitataja jina la town because I know kuna watu wengi hawajajua, lakini I mean, niko somewhere somewhere, lakini kuna haja nifiche? No, niko Githunguri, place inajulikana kama Gateways Hardware. Wacha ni wafanyie tu promotion because wanafanya kazi poa. I've been a customer here for the longest time ever, na nimeona because these people are providing quality stuff, kama ni chuma, kama ni nini, and also wananishughulikia mambo za transport venye ndakuwa vitu zitafaa kavyokuwa zinafika kule. So this is the shop. Shop yenyewe ndio hii. And Wajoki, how far?
Yes. Si sasa nimeita mtu wa gari anaenda, ameenda huko nyuma.
Okay, so atakuwa akichelewa?
Hapana. Si ameenda kwa store ya juu.
Oh, okay.
Si unajua store yetu ya juu?
Sijui store ya juu.
Au nitakupatia mtu akupeleke.
So sita purchase hapa.
Mimi simsaidii sasa.
Sita purchase hapa, ni huko?
Hapa ndio utapatizia.
Aha.
Risiti iende store ya juu.
Oh, store ya juu. Sawa sawa.
Sasa tunabakisha
Aha. Umebakisha nini?
Square.
Aki mngetufanyia discount ya transport aki. Na venye huku ni
Gari yangu hata ukienda pale kwa garage inaitwa nini? Body World.
Ehe.
Lori iko huko.
Oi, ndio sababu basi. Na transport atatulipisha pesa ngapi? Juu ni hapa Kamba town.
Wacha tuongee na yeye right now.
Okay.
Sawa?
Then you let me know.
Right now. Usiende, tutaongea na yeye hapa.
Okay. So guys, we are bargaining on the Transport, tuweze kujua transport itakuwa pesa ngapi kutoka hapa hadi pale kanisani. At least we are looking for ways on how we can get some discount because hizo vitu ni vitu vingi sana. So if you can purchase them from here alafu atufanyie discount ya transport, inaweza kuwa the best feeling ever. So wacha tuone Mama Njoki from Gateways Hardware atatufanyia nini. Yes. Na ujue kitu nini, ujue kuna watu ambao wako Ulaya wanatukuona na wako na mijengo hapa Githunguri, so fanya vizuri because we are recording.
You are speaking to me?
Yes, I'm speaking to you.
Yes, I it's good and better.
So yes, so tufanyie discount mzuri because you are purchasing a lot of things.
Yes.
Alafu hizi vitu ni za kujenga church.
Okay.
So tufanyie vizuri ndio tuone venye watu wenye wako diaspora wako nini wajue hapa Githunguri there is a good shop yenye wanga ina offer watu some. Yes. So ndio hiyo.
Yes, we do our best.
So do your best, do your calculations, panga vizuri mambo ya kazi, tuone venye mambo itakavyokuwa. Yes.
Let me call you.
Yes. So guys, unajua ni vizuri kukuwa na mdomo mzuri wa biashara. Mama Njoki amesema atatufanyia kazi vizuri na I'll be taking you through process yote, process yote, process yote. Na kama unataka chuma nini, umefika wapi?
Speak to this transporter.
Okay, acha niongee na aitwa Njoroge.
Eh?
Njoroge, habari yako?
Eh, nzuri sana.
Yes, transport napatiwa na Mama Njoki. Utatufanyia na ngapi?
Ah, na unapepa nini na nini ndio ni
Tunabebewa vitu mingi sana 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 sana.
Vitu mingi.
Kuna simiti karibu 50, I think ni 40 kwanza za kuanzia.
Eh?
Alafu kuna chuma nini nini, Mama Njoki atakwambia.
Kwa hivyo inataka gari kubwa.
Inataka gari kubwa, inataka gari kubwa kulingana venye ananiambia.
Inapelekwa wapi?
Inapelekwa pale Kamba town.
Oh, 5,000.
Yeah. 5,000 iko juu sana.
Ah, sio juu.
Hiyo iko juu sana. Hiyo 5,000 nikijua si kuingia tunaingia.
Utalipa ngapi? Eh. Eh.
Hiyo unajua nimekataa kununua Kamba town sababu nikuja ninunue hapa. Sababu ya 2,000.
Sasa unataka kulipa ngapi? 2,000?
Yes.
Hapana.
Kwa nini unacheka kama master?
Eh, nikuzidi wanazidi hata tukutuku yezi hela na tini.
Ai, 5,000 nayo juu ni kue hapa juu hata si mbali.
Eh. Eh, nikamba sawa.
Hiyo Kamba town hapo.
Eh. Atoa 45 basi.
Bado above 4 bado uko juu. Juu nimepiga hesabu ya nikinunua hizo vitu hapo Kamba, hiyo transport hata itafika hiyo ndalipishwa 1,000.
Eh.
So kuna haja gani ni save transport na naweza nunua hizo vitu Kamba?
Ah.
Unaona hiyo transport inaharibu kila kitu. So transport ikikuwa juu ndaachana tu nazo.
Sasa mwisho wako ni ngapi?
Mimi nilikuwa nimepanga because hizo vitu mimi nilikuwa nimesema naweza pata at least, nilikuwa nimesema pick up inaweza beba.
Aha. Oh, pick up.
So
Ah. Aha.
juu ni chuma na nini.
Aha, wacha nikuangalilie eh.
DRC, hebu muongeleshe juu ai.
Nasema mwisho wako unatoa ngapi tukutafutie basi kagari kadogo?
We juu venye nilikuwa nimeambiwa si hivyo, wacha nipigie Njoki nione kama tutaelewana.
Ah.
Okay, ma'am. Hapa kuna problem. Siwezi nilipisha 45 venye ananiambia na hizo vitu ningenunua Kamba town. Nimekuja hapa sababu najua naweza punguza hiyo transport.
Hai.
So ni kama tu kununua Kamba town.
Ratiri ĩrĩa rĩ, ngũna mũthemba ũngĩ tiga ũrĩa.
Unaona? So I'm saving transport inaingia kwa nini?
Ehe, ya mbia cigana?
Hizi vitu zimepita tu kidogo. Tufanyaje?
Ĩno nĩ ya kilo cigana?
Juu akinilipisha 45, Kamba nilikuwa nalipishwa transport pesa ngapi?
200 gakinyige?
1500. Unaona? So unaona akinilipisha 4K itakuwa juu sana.
18. 19.
Eh?
Ehe, cigoka kĩ?
So
Aha, uko na yake?
Ndũngĩndaragĩria.
hizo ndo mahesabu zenye mtu hupiga. Unajua ukinunua pale itakuwa cheaper kuliko hapa. So let me weigh, let me weigh, let me weigh.
Ena gari yako.
Ndũrĩ na bei ya thĩ. Ya mbia cigana?
Wanati yoka thimiti 40 kamana.
Ka 400 nĩ karĩkũ?
Kamwikira utheu.
Reke ngunyone.
Ramoko nini?
Nĩ ya kilo igana tũtũ. Ũkorwo ciĩ
Tutafanya aje?
Reti wacha akuje. Kuna mtu ametutumia.
Okay. So unapiga hesabu ya loss inakuja tena, unakuja piga hasara, hasara inajiongeza juu.
aca ndirenda ĩno, ĩno ĩno nĩ ĩtaraga point tiguo.
Tondu wagura cuma icio ri,
Cheki, unaona hiyo unalipishwa 15 labda ni pika.
Rĩu ĩrĩa nĩyo 19.
ni hapo karibu. Unajua kuna vitu zinauzwa hapo karibu na Kamba. So nimesema ninunue hapa ndio ni save. So huwezi save alafu hiyo pesa ingie kwa transport.
400.
Itakuwa kazi ya bure, unaona?
Nĩko ndĩrenda kuona kau.
So ndio hesabu napiga.
Eh? Ndio nakwambia Huyo mwenye anakuitisha 15, labda anatumia transport ya pickup, hawezi beba mara moja.
Labda pick up.
Of which pickup itakuwa expensive, hata atabeba mara tatu.
We.
Sasa huyu mtasukumana na yeye. Wewe msukume.
Okay, wacha akuje basi tu.
Wacha akuje muongee live one on one.
Tuongee. Sawa. Yes. So we are waiting for the driver akuje tuongee.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.